Anatolewa sadaka na kupokewa, yaani Yesu Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tena la kufaa la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la Neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya utukufu wako umetuangazia macho akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika pamoja na viumbe na malaika na majeshi ya malaika wa mbingu twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko mwanao, tunakutoa mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umeturuhusu mbele yako kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Francis Msite na wakleri wote. Wakumbuke watumishi wako wote waliofunga ndoa na wamefariki, wameacha familia, kuleta kwako kutoka dunia hii. Wajalie ili wao waliosuluhishwa kifo mola kubatizwa washiriki pia ufufuko wa milele. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakati wa ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye mama Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kupitia Kristo Mwokozi wetu, kufuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupone daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Familia ya Mungu, wanandoa, tutakiane amani ya Bwana.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri waalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu tupate uzima wa milele.
Ya Bwana. Tuombe. Ee Bwana, tunakusihi ututangulie daima na popote kwa nuru yako ya mbinguni, ili fumbo hili ulilotaka kutushirikisha tulitazame kwa macho safi na kulipokea kwa upendo unaostahili kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Waheshimiwa wanafamilia takatifu, waheshimiwa wanakwaya, waheshimiwa waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Familia oye! Familia safi! Tujishangilie kwa kuwa na familia bora. Asante. Awali ya yote, ningependa kutoa utaratibu kwa wale wanafamilia ambao kwa muunganiko wenu tumeweza kufanya jambo ambalo litatukutanisha hapo nje baada ya misa hii takatifu. Tumeandaa hafla kwa ajili ya wanafamilia takatifu kwa ajili ya kupongezana hapo nje kwenye viwanja vyetu. Hivyo basi, baada ya kutoka katika kanisa hili takatifu, tutaelekea hapo viwanjani kwa ajili ya ratiba zingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndoa oye!
Bwana awe nanyi. Mungu aliyewaita kutoka gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu, apende kuwamiminia kwa hisani baraka yake na kuimarisha mioyo yenu katika imani, matumaini na mapendo. Kwa vile ninyi mnamfuata kwa imani Kristo, ambaye leo amejidhihirisha ulimwenguni kama nuru ing'aayo gizani,
Asante kwa heshima. Sasa naomba niwaalike wageni wetu rasmi kuingia ndani ya ukumbi. Wakati huu naomba wageni waalikwa wote, wanandoa wote, tusimame juu kwa ajili ya kuwapokea. DJ, naomba uniletee wageni rasmi. Karibuni sasa, karibuni, karibuni, karibuni. Wakina mama, nisikie vigelegele vya kutosha. Wakati huu akina baba tunapiga makofi mengi na miluzi ya kutosha. Asante, asante, asante sana DJ. Basi wakati huu ni wakati mzuri kabisa, kabla hatujafanya chochote, nimwalike sasa Baba Paroko atufungulie shughuli yetu hii fupi kwa maombi. Karibu baba.
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa kusanyiko huu. Baba, unatujua sisi kuomba na kusihi nasi hadi mwanzo hadi mwisho, uyasimamie uyaongoze yote yapo yote yawe kwa ajili ya sifa ya utukufu wako. Watakase wanandoa wote waliokuwa mahali hapa, yote apate kibali. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante sana baba, asante. Hatujaendelea na lolote, inabidi tutambuane nani ni nani mahali hapa. Basi nimwombe kwa heshima kabisa mwenyekiti wetu wa parokia atoe utambulisho kwa ufupi sana. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninashukuru nimeshapewa maelekezo, ni kwa ufupi sana na nafanya kwa ufupi kama ifuatavyo. Naomba nitambue uwepo wa wanandoa wote, punga mikono popote mlipo, pamoja na mimi, don't forget. Lakini pia tambue uwepo wa baba paroko. Maliza.
Asante sana. Asante. Mwenyekiti wetu ni msomi na anafuata maelekezo. Basi kwa heshima kabisa naomba nitambue uwepo wa Mtakatifu Yosefu. Wote naomba tupunge mkono namna hii. Mtakatifu wala sijasikia vigelegele. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa Mtakatifu Ana namna hii, punga mkono wote. Asante. Lakini kwa heshima pia naomba tena nimwombe mwenyekiti wa parokia atutambulishe meza kuu. Karibu baba.
Nilikuwa nakagua kumbukumbu zangu kama ziko sawa sawa, nimegundua kumbe hakuna hata mmoja kati yao ni bubu. Jitambulishe wenyewe. Mimi naitwa Bwana Petro Ndimbo, mwenyekiti. Tafadhali jitambulishe wenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Nami ni naitwa Frenki Uliza ambaye ni katibu wa Mtakatifu Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa furaha sana Mimi naitwa Thomas Mikaeli, mwenyekiti wa Mtakatifu Yosefu parokia hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Patrick Samuel, katibu Familia Takatifu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa safi. Nyosha mikono hivi. Ya. Naitwa Anthony Kibalema, ni mtunza fedha wa Mtakatifu Yosefu.
Kristo. Naitwa Julita Mlai, mwenyekiti wa Mtakatifu Ana.
Asante sana. Kulingana na itifaki, mgeni aliyebaki sina jeuri ya kumtambulisha kabisa. Naomba mwenyekiti tena kwa heshima utusimamishie sasa mgeni aliyebaki ambaye ni mgeni mkubwa katika hafla hii. Naomba ututambulishe baba.
Pita huku anapita huku analisakasaka tu. Basi naomba niwatambulishe kwenu Baba Francis Kananga, paroko wa parokia ya Yohane Mwinjili Chalinze, padre wa jimbo Katoliki la Morogoro. Baba, tafadhali wasalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Familia oye! Ndoa oye!
Tumemaliza.
Asante sana. Asante mwenyekiti, asante sana. Basi kwa sababu wote naona tumekaa tumetulia sana kwenye viti kama tuna baridi hivi, kwa dakika 3 naomba wote tusimame tuje tuitie joto miili yetu. DJ, naomba uniletee wababa wote na wamama wote ili sasa tuiweke miili sawa kwa ajili ya kupokea nasaha kutoka kwa baba paroko. DJ, niletee. Sababu ya kumtukuza Mungu. Tupite hapa mbele tucheze pamoja. Pita, cheze pamoja.
Familia ambayo baba na mama wanasali wanakutana changamoto, lakini zinaisha. Ogopa baba ambaye asali, ogopa mama ambaye asali, maana atataliwa na shetani tu, ndoa hapo haitadumu. Hivyo ni waombe wanandoa, familia za ndoa, kwenye watu wa sala, kwenye watu wa ibada. Mkiwa watu wa ibada, mkiwa watu wa sala, mtasaidia watoto wenu na wao kwa watu wa sala, kwa watu wa ibada watoto wenu. Mtakuwa mmesaidia sana kanisa. Pia mtakuwa mmemsaidia padri, paroko. Hivyo kweli watu wa sala. Unaposali kwa faida yako mwenyewe, unaongea na Mungu anakusaidia mwenyewe. La mwisho kabisa, turizike na kanisa letu na imani yetu inatosha. Kuna wengine tena wanandoa wanateseka kweli, hawana imani. Watoka kanisani asubuhi wanaweka foleni kwenda Dar es Salaam, wanafilisika. Hasara mojawapo ya kuacha kanisa kwenda kwenye imani nyingine ni kufilisika. Kutoka hapa kila siku kwenda Dar es Salaam, ukale kule urudi, kwanza kazi zako ufanye nyumbani, unakuwa mtu kwa kuhangaika tu. Mimi nawasihi sana akina baba. Baba upo. Baba kuwa baba kweli. Baba kuwa baba kweli. Tena wakati mwingine baba anaongoza na kina mama. Unashindwa kumwambia mke wangu hakuna. Anajiamulia tu. Alafu wewe unamwangalia tu. Baba. Kwa nini nasema hivi? Kanisa letu ni kanisa mama. Hii unajua hiyo? Kanisa ni kanisa nini? Kanisa mama. Yeyote anayekuwa nje ya kanisa hili anakuwa nini? Anakuwa nini? Kama msaliti, Protestant, yuko yaani anakuwa Protestant. Ukitoka kule ukija huku arudi nyumbani. Wewe ukitoka kule unakosea. Huo ndio ukweli, ndio huo. Jamani, matatizo yapo, magonjwa yapo. Matatizo yapo, magonjwa yapo. Tunazidi tu, lakini sio kwa kukimbia kanisa. Tutafilisika. Tunaharibu familia. Kila siku yaani tu kitu kimoja, tuunganike. Na wakati mwingine wamama wanafikia tu aibu kwa kuwa baba hawajibiki. Kwa mama na mama anataka mwenyewe tu. Baba sajibiki, baba atafuti. Baba hangaiki. Nguvu ya kusema hana. Sababu mama vile vile anauliza baba. Sasa baba anaanguka. Mimi niombe sana. Tuwajibike mambo ya kanisani, mambo ya Mungu. Tupende kusali, tupokee masakramenti, tubariki pamoja. Hakika tutaishi maisha ya mbinguni tukiwa hapa duniani hapa hapa. Hayo ndio maneno yangu siku ya leo. Tutaendelea kufurahi tukimtumikia Mungu na tukiwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa oye! Ndoa oye!
Asante, tupunge mkono namna hii kama tumemwelewa baba. Amina sana baba, amina sana baba, amina sana baba. Asante, asante DJ. Basi mbele yetu hapa kuna champagne tatu. Mbele yetu kuna champagne tatu. Naomba wawakilishi watatu kutoka kwa watu nitakaowataja. Naomba mwakilishi mmoja kutoka Mtakatifu Yosefu, lakini naomba mwakilishi mmoja kutoka Mtakatifu Ana, halafu naomba mwakilishi mmoja kutoka baraza la walei. Naomba tufanye hivyo kwa haraka sana. Mwakilishi mmoja kutoka Mtakatifu Yosefu, mkichelewa mimi na point yoyote. DJ unawapa mziki mzuri kabisa ukiwa unaendelea kutufungulia champagne zetu.
Kwa Baba. Sema amina kama umenielewa. Sema amina tena kama uko tayari kusikia neno. Asante, karibu sana baba kwa neno la nasaha.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kila mmoja ametoka kwake, kwenye mazingira yake, kwenye nyumba yake. Angalau basi siku ya leo iwe ya pekee kwako. Unapokuwa hapa mahali hapa, iwe ya pekee, ili usahau matatizo, sahau shida, sahau changamoto. Ruhusu furaha itawale ndani ya moyo wako siku ya leo. Kwa sababu siku kama hii na fursa kama hii zinapatikana mara chache sana. Tuko bize sana. Yaani unajua tuko bize? Tuko bize mpaka tunajisahau wenyewe. Tuko bize mpaka tunashindwa hata kufurahi. Tuko bize mpaka tunashindwa kufurahia kwa sisi. Niwaombe sana kwanza siku ya leo. Ni siku yetu, wanafamilia, wanandoa, turuhusu furaha itawale katika maisha yetu. Lakini niwaambie mazuri kabisa, uwepo wenu umenijaza furaha moyoni mwangu. Ninapowaona hivi najisikia raha, maana hili ndio kanisa lenyewe. Kumbe kanisa langu liko hivi, najawa na furaha, maana kwa kuja hapa mmefurahia wito wenu wa ndoa, mmetambua wito wenu wa ndoa, na nyinyi ndio mnaojenga kanisa, ndio wana kanisa. Asanteni kwa kuniongezea furaha siku ya leo. Mmekuwa watii, mmekuwa wanyenyekevu. Ongeza kuamua tusiendi, sishiriki. Kwani unadhani wasiokuja hawana pesa? Wanazo sana. Lakini hakujisikia. Katika maisha wanandoa katika maisha tukubali kuongozwa. Usikiasi ujiongoze wewe tu. Yesu alikubali kuongozwa baba yake. Yosefu aliongozwa. Mama Bikira Maria aliongozwa. Pamoja na uhuru wako wa kujiongoza, uwe tayari kuongozwa. Na kubali kuongozwa ni utii na unyenyekevu. Na mafanikio makubwa kwenye ndoa ni unyenyekevu. Mafanikio kwenye ndoa ni unyenyekevu. Kama kila mmoja atakuwa mnyenyekevu kwenye ndoa, kwa mnyenyekevu. Na mnyenyekevu ni yule anayejitambua, anayejielewa, anayejifahamu na anayechukua hatua stahiki kwa jambo ambalo linamkabili. Maisha yenu ndio ndoa, na ndoa ndio maisha kweli. Hiyo utaki sana. Maisha, ndoa ni maisha yako, maisha yako ndio ndoa. Ndoa ikiharibika, umeharibu maisha yako. Ukileta nyufa tu kwenye ndoa yako, umeharibu maisha yako. Kumbe iwe wakati wa joto, jua, baridi, vumbi, wewe ng'ang'ania ndoa yako, baki kwenye ndoa yako. Wewe pamoja tu kupenda ndoa yako, kung'ang'ania katika ndoa yako. Na kupenda ndoa yako, kung'ang'ania ndoa yako ni kumpenda mwenzako, toka kupenda mwenzako na kumjali na kumthamini. Kumpenda mwenzako ni kumjali na kumthamini katika hali zote. Tambueni wanandoa, furaha haitoki nje, Furaha inatoka kwenu nyinyi wenyewe na furaha mnayo nyinyi wenyewe. Furaha ya ndoa na furaha yenu haitoki nje ya nyumba yenu. Furaha ya ndoa iko ndani yenu. Kumbe ukitaka ndoa yako iwe na furaha na ya kudumu, ni wewe mwenyewe. Na kubwa ni lile ambayo tumeelekezwa siku zote, wanaume kuwapenda wake zao, wanawake kuwatii waume zao. Hilo limejaza maelekezo mafundisho yote ya ndoa: kumpenda mke, kumtii mume. Langu la leo, wanandoa, naitwa Asa, fanyeni ndoa yenu iwe ya furaha. Hiyo tu. Kila familia itengeneze furaha. Kwa kuwa mkiwa na furaha mtakuwa na amani, mtakuwa na utulivu. Mkipendana, nyumba inakuwa na amani, inakuwa na utulivu. Na nyumba ikiwa na amani na utulivu ni namna mojawapo nzuri ya kumtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasihi sana wanandoa, wanafamilia, lindeni, leteni furaha katika ndoa. Lakini furaha hivi hivi ndio furaha lazima itafutwe. Unapataje furaha kwenye ndoa? Unaipata furaha kwenye ndoa, moja, ujue kuna mkubwa wako ambaye ni nani? Ni Mungu. Umpe sifa na utukufu. Ujue kwamba kuna aliyeumba dunia hii, aliyekuumba wewe, yuko kwa dunia ni Mungu. Fanya kazi, fanya biashara, tafuta, hangaika, lakini jua ipo Mungu. Mbili, ndoa yenu iwe ya furaha. Mtambue mwenzako, ujitambue wewe mwenyewe na mtambue. Lazima mtambuane, lazima mjue mwenzako. Usiishi na mwanamume na mwanamke kama vificho ficho.
Mwenyekiti wa Mtakatifu Ana pamoja na mhasibu wetu hapo, nao watafanya cheers kwa pamoja. Tutahesabu mpaka 3. Wote naomba tusimame. Wote naomba tusimame. Tumejaliwa afya na nguvu ya kutosha kuingia mwaka 2025. Tunahesabu 1. Ya pili utanyanyua glasi juu. Ya tatu utagonga cheers na mwenzako cheers. Tunaendelea kupeana cheers sasa tukipongezana kwa maisha yetu ya ndoa. Karibuni. Hivi kupendeza pia njoo kwa baba. Hivi kupendeza njoo pia kwa baba upate baraka.
Sana. Basi mbele yetu pia kuna keki. Kama tulivyotangulia kusema, ratiba zetu zitaenda kwa haraka kidogo. Mbele yetu kuna keki nzuri kabisa iliyoandaliwa kutoka mikono salama kabisa ya kampuni kubwa ya Password Cakes chini ya usimamizi wa CEO anaitwa Cecilia, wengi wanapenda kumuita Mama Kahabi. Nishangilie basi kama umenielewa. Amina sana. Amina sana. Basi kwa heshima sasa, baba, tunaomba usimame na meza yako kuu kwa ajili ya zoezi la ukataji wa keki. Anaenda kula keki, tutamshangilia kwa sababu inawezekana bila yeye leo tusingekuwa na plani hii. Tumshangilie baba kwa zoezi hili. Asante sana. Basi wengine wote tulioko meza kuu tutarudi, kila mmoja atachukua mzigo wake, atakuja naye hapa mbele. Tunaomba zoezi liwe la haraka kidogo, na wengine wote tufuate. Karibuni. Kamata mali yako kuja nayo. Kamata mzigo wako kuja nao.
Wenzi wao aidha wametangulia mbele za haki au hawapo kabisa kikazi. Karibuni pia kwa nafasi hii. Chukua mtu yeyote uliye karibu naye, njoo naye, kula naye keki. Karibuni sana. Kamata yeyote aliye karibu na wewe.
Lakini kabla hatujapata chakula cha kimwili, tunaomba Baba akipe baraka. Karibu Baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakuomba na kusihi ubariki mapaji yaliyoandaliwa kwa jinsi ya leo. Wabariki walioandaa, waliotayarisha. Ubariki wale wote watakaokula chakula hicho na vinywaji hivyo, wapate nguvu, wapate afya ya kuweza kuhudumia vyema, kutumikia vyema. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mmechangia kwa moyo, najua mmechangia sana, lakini wengi hawanijui, ni mgeni sana. Mimi naitwa Elsa Erasto Michael, naishi hapo Chalinze Kimara. Karibuni sana nyumbani kwangu, karibuni sana. Nafurahi sana hata kama nikiwa sina wadhifa wowote, Lakini mmepokea lile ombi letu kwamba jamani, tuchangie tufanye sherehe ya wanandoa kama kawaida ya siku ya Yosefu. Mimi nami neno langu dogo ni kwamba asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunahisi hayo makofi yanamtosha huyu mwenyekiti wa shughuli hii? Hayatoshi. Naomba tumtendee haki huyu mama. Asanteni sana, asanteni sana. Basi kwa niaba ya kamati hii, kwa kuniamini, wananiita MC Kidoti, kwa kuweza kuniamini na kuendesha shughuli hii, shughuli ndogo lakini nzuri. Lakini nimshukuru baba pia kwa kukubali wito wetu wanandoa kuja kujumuika nasi hapa. Basi kwa heshima kabisa naomba utupe baraka ili sasa tukaendelee na majukumu mengine. Karibu baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbilia atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi abariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Karibuni kesho, karibuni Alhamisi, karibuni Jumapili.